العاصمة تفرق عن الكون، هالعاصمة تفرق عن الكون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha mashindano ya mwezi, kipindi ambacho kinakufanya wewe mpenzi mtazamaji kuingia katika kinyang'anyiro hiki cha kushinda simu aina ya tab, na sote tunaweza kushinda simu kama hii, yani ikiwapo tutashiriki katika kipindi kama hiki. La kufanya ni rahisi kama tunavyosema, unapiga simu na kuuliza maswali mawili, ukiyapata tayari wewe umeingia kwenye draw. Alhamdulillah, wiki iliyopita tulianza mashindano haya na alhamdulillah tulipata washindi takriban 8 ama 9 kama sijakosea, na alhamdulillah tutawaona sasa hivi hapo. Ikiwa utaona jina lako ujue basi umeingia katika draw ya kushinda simu aina ya tab. Kwa hivyo la kufanya ni rahisi, usikae mbali na simu yako, nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako hapo. Piga simu, jibu maswali mawili, khalas. Na wale ambao wameshinda wiki iliyopita, safari hii pia ukipiga simu na ukijibu maswali mawili, khalas, wewe unaingia katika draw ya kushinda simu hii aina ya tab mwisho wa mwezi huu. Kwa hivyo kazi ni kwako mpenzi mtazamaji, piga simu na inshallah Mwenyezi Mungu akikuwafikia utakuwa wewe ni mshindi wa simu hii aina ya tab. Kabla tujaanza na mkadima ambao tumeuandaa leo katika masala ya kunasihiana, tupate kidogo fasil, tuangalie washindi waliopita ni kina nani. Kwa hivyo narudia tena, ukiona jina lako ujue wewe tayari umeingia katika draw ya washindi watakaoshinda simu aina ya tab. Usibanduke katika TV yako. Katika kinyang'anyiro hiko cha kushinda simu aina ya tab, na nadhani tushatoka baharini huko, saa hizi tumerudi studio, na shukran sana ndugu yetu Serge Lumo kwa kutengenezea majina kama hayo. Kwa hivyo narudia tena, ukiona jina lako ujue wewe umeingia katika kinyang'anyiro hichi cha kushinda tab, na simu zetu ziko wazi, zimeanza kufunguliwa. Piga simu tayari, ukishajibu maswali mawili utakuwa umeingia katika kinyang'anyiro hichi cha kushinda tab. Vile vile bado sitaacha kuhusia watazamaji wetu, hasa wale wafanya biashara, ya kwamba una nafasi ya kuchangia katika Africa TV katika barnamiji kama hizi, kwa kutangaza biashara yako. Utakuwa umeisaidia Africa TV na pia umetangaza biashara yako. Na wale wote ambao wanatuma pesa zao katika ofisi yetu ya Tanzania, tunawashukuru sana. Msaada wenu unafika na unafanywa kazi na kazi ya dawa inaendelea mbele. Ndio maana saa hizi mnatuona katika TV kwa sababu ya michango yenu, kile kidogo ambacho umekitoa, kile kikubwa ambacho umekitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa ni chenye kukufikisha mbali, na inshallah ndio sababu ya wewe kuingia peponi biidhnillah. Naam, mpenzi mtazamaji, huku tukiwa tunasubiri simu zenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawaida binadamu anapopenda kitu ama anapoongezewa neema ya kitu, basi utakuta yeye kawaida yake anapenda mtu ambaye amemuongezea kitu kama hicho. Kwa mfano, ikiwa ni mtu wa familia akikuletea zawadi fulani, mahaba yako kwake yanakuwa yanazidi sana. Vile vile utakuta mwalimu akimpatia mwanafunzi zawadi, inakuwa yule mwanafunzi anampenda sana mwalimu wake. Na vile vile hiyo ndio sunna ya maisha, yani kila mtu anavyokuongezea neema wewe unazidi kumpenda. Na utakuta mabosi pia wanapokuwa wanawapatia wafanyikazi wao masala ya kuinua mgongo, utakuta mfanyikazi anampenda sana bosi wake. Tupate simu alafu tuendelee na mada ambayo tumeiandaa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za huko?
Alhamdulillah, tushukuru sana dada Amida, karibu sana. Swali lako la kwanza kabla tujaendelea mbele, swali lako la kwanza Bi Amida, Bibi Fatma radhiallahu anha aliolewa akiwa na umri gani? Bibi Fatma radhiallahu anha aliolewa akiwa na umri gani?
Swali gumu shekhe limelinda.
Basi jaribu tena inshallah utatupata. Jaribu tena inshallah utatupata.
Shukran.
Afwan, afwan. Naam. Naam, dada yetu Amida ndo wa kwanza kutufungulia simu, kwa hivyo jaribu tena inshallah. Maswali sio magumu sana hivyo, ni nadhani la kwanza tu vile ndo gumu, kwa hivyo usivunjike morali. Naam, tulikuwa tunazungumzia masala ya mtu akiwa anaongezewa neema na mwenzake, anakuwa mahaba yake anampenda sana. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima sisi tuliangalie. Yani wewe kama binadamu unapoongezewa neema, basi unakuwa mahaba yako yanazidi. Sasa swali linakuja hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate simu kwanza kabla tujaendelea na mada yetu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani? Muhammad ama nani? Saleh kutoka Tanzania. Naam, swali lako la kwanza Saleh, je, Saidina Abbas alisilimu?
Eh?
Je, Saidina Abbas alisilimu? Ndio ama la?
Nani?
Saidina Abbas.
Taslim.
Naam, swali lako la pili, ni upi katika wake wa mtume ambaye alikuwa hajaolewa wakati akiolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni upi kati ya wake wa mtume ambaye alikuwa hajaolewa na mke mwingine wakati anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Nani?
Ni yupi kati ya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa hajaolewa wakati akiolewa na Mtume Muhammad, akiolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hai.
Nani?
Hai.
Aisha. Sawa kabisa ndugu yetu Swaleh ameingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tab. Allah barik fik. Wiki ijayo pia jaribu tena ili uongeze nafasi yako ya kushinda simu aina ya tab. Huyo alikuwa kwa ndugu yetu Saleh. Barakallahu fik. Naam, tukiendelea mbele na mada yetu baada ya kumpata mtu wetu wa kwanza ambaye ameingia katika kinyang'anyiro hichi cha kushinda simu aina ya tab ambaye ndugu yetu Al-Akh Saleh. Barakallahu fik. Najua umejaribu sana sana tena na mwisho kabisa umepata. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, Saleh tena mwingine, nadhani Lumo Serge unaangalia. Saleh tumempoteza nadhani, samahani sana kwa hilo, jaribu tena na utatupata hewani wakati wote ndugu yetu Saleh. Lumo, naomba utofautishe baina ya Saleh wawili iwapo atapiga tena ndugu yetu Saleh mwingine ama Saleh Thania kutoka Tanzania. Naam, tukiendelea mbele huku tukisubiri simu zetu ama simu zenu, tulikuwa tunazungumzia masala ya mahaba wakati mtu anakuongezea neema fulani, mtu anapokuinua katika masala ya kimali na nini, utakuta wewe kwake yeye unakuta una mahaba mingi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshurutisha ama baada ya kuweka haki yake ya kuabudiwa, wa pili akamweka haki ama akaweka haki za wazazi wawili. Yani amesema Aabudiwe yeye, kisha chini yake akaweka wazazi wawili. Kwa nini iwe hivi? Tulijibu hili baada ya kupokea simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, Akram kutoka Tanzania, swali lako la kwanza ni nani wa kwanza kusikiza ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupokea wahi? Ni nani wa kwanza kusikiza ujumbe? Ni nani wa kwanza kusikiza ujumbe ama risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupokea wahi kwa mara ya kwanza? Naam Akram, tunasubiri jibu lako.
Abubakar.
La, pole umeng'oa. Swali hilo. Naam, swali nyingine. Asalamu alaikum, tuna mtu mwingine. Asalamu alaikum. Muhammad Nasr. Asalamu alaikum. Muhammad Nasr, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, swali lako la kwanza Muhammad Nasr, Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokwenda Madina?
Waalaikum salam.
Swali lako, Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokwenda Madina?
Naam.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokwenda Madina? Naam, tuambie Muhammad Nasr. Naam, tunasubiri.
Assalamu alaikum.
Naam, tumempoteza Muhammad Nasr. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omar Haj kutoka Sudan.
Naam, Allah.
Naam, swali hilo alikujibiwa, nitauliza swali hilo, swali lako la kwanza, Mtume alikuwa na miaka mingapi alipohama kwenda Madina?
Mtume alikuwa na miaka 53 alipohama kwenda Madina.
Naam, barakallahu fik kabisa, alikuwa na miaka 53. Swali lako la sita linasema vita vya kwanza vya Kiislamu vinaitwaje?
Vita vya kwanza vya Kiislamu vikaitwa vita vya Badr.
Vita vya Badr. Barakallahu fik, na mabruk sana kuingia katika draw yetu ambayo ya kushinda tab. Kwa hivyo wiki ijayo jaribu tena inshallah, utaongeza nafasi yako ya kushinda simu aina ya tab. Barakallahu fik.
Asante sana.
Karibu sana. Naam, tuna simu nyingine. Asalamu alaikum Hussein kutoka Burundi. Asalamu alaikum. Assalamu alaikum Hussein kutoka Burundi. Nadhani tumempoteza Hussein. Asalamu alaikum. Okay, tuendelee mbele huku tukisubiri simu zenu. Nadhani Hussein tumempoteza. Jaribu tena inshallah utatupata wakati wowote. Namba zetu ziko wazi. Tayari tumepata takriban watu wawili ambao wameingia katika draw hizi. Tunaye Saleh na tunaye Omar Haj kutoka Sudan. Naam, salamu alaikum. Tuna simu nyingine.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, naongea na Ahmed Habib, sio?
Naam, kutoka Amani.
Naam, Ahmed Habib, swali lako la kwanza linasema Mtume alipewa zawadi gani alipokwenda Isra wal Miraj?
Rudia swali.
Mtume alipewa zawadi gani alipokwenda Isra wal Miraj?
Swala tano.
Alipatiwa sala tano, sawa kabisa. Swali lako la pili linasema sura fupi katika Qur'an ni sura gani?
Rudia swali.
Sura fupi katika Qur'an ni sura gani?
Suratul Kauthar.
Suratul Kauthar. Barakallahu fik, mabruk sana kwa kuingia katika draw. Wiki ijayo inshallah jaribu tena ili uongeze nafasi yako ya kushinda simu hii aina ya tab. Karibu sana ndugu yangu Ahmed Habib.
Okay, inshallah. Inshallah.
Allah barik fik. Naam, tuna simu nyingine. Naam. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, ndugu yetu Hassan Muhammad kutoka Tanzania, swali lako la kwanza, taja sura kwenye Qur'an ambayo inaanza na neno la. Sura moja, sura yote ambayo inaanza na neno la.
Suratul Balad.
Suratul Balad, sawa kabisa. Swali lako la pili, mwanzo wa Uislamu jijini Makka ni sehemu gani ya siri Mtume alikuwa akikutana na Waislamu? Mwanzo wa Uislamu jijini Makka ni sehemu gani ya siri Mtume alikuwa akikutana na Waislamu?
Alikuwa anakutana nayo kwenye Dari Arqam.
Sawa kabisa, Darul Arqam, nyumba ya Arqam bin Abi Arqam. Barakallahu fika, mabruk sana kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda tab. Inshallah wiki ijayo jaribu tena ili ongeze uwezekano wewe kushinda simu aina ya tab. Barakallahu fika. Naam, tuna simu nyingine. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Ziana Muhammad kutoka Oman, swali lako la kwanza ni nani aliyemuua Hamza wakati wa vita vya Uhud? Ni nani aliyemuua Sayyidina Hamza radhiallahu anhu katika vita vya Uhud? Naam, Ziana. Samahani sana tumempoteza huyo. Naam, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naam, naongea na nani?
Unaongea na Edi Hamis kutoka Jamia Turkia.
Naam, imeandikwa Isa Miringa. Swali lako la kwanza ndugu yangu, ni nani aliyemuua Hamza katika vita vya Uhud?
Na
Nani aliyemuua Sayyidina Hamza katika vita vya Uhud?
alikuwa Wahaki.
Sawa kabisa, alikuwa Wahshi radhiallahu anhu, manake alislimu. Nani na nani waliozikwa pembeni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sahaba Abu Bakar wa Umar radhiallahu anhu.
Sawa kabisa, alf mabruk kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tabu. Ukija ujaribu tena ili ongeze nafasi yako ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda tabu. Allahu barik fika. Naam, tuendelee mbele, tuna simu nyingine. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum, Fatma Abdallah kutoka Kenya.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Naam, swali lako la kwanza dadangu, ni nani aliyejulikana kwa jina la Simba wa Allah? Asadullah.
Eh?
Ni nani aliyejulikana kwa jina la Simba wa Allah? Asadullah yani.
Eh?
Sahaba gani aliyekuwa anajulikana kwa jina Simba wa Allah ama Simba wa Mwenyezi Mungu?
Simba?
Wa Allah. Naam, Bi Fatma.
Sijafahamu bado swali.
Basi nani, kuna sahaba jina lake, ana jina lake lakini alikuwa akiitwa pia Simba wa Allah ama Asadullah. Je, ni nani? Naam, tumempoteza ndugu yetu Fatma. Jaribu tena inshallah tutatupata maswali hapo. Naam. Asalamu alaikum, tuna simu nyingine pia tumempoteza, inshallah jaribu tena utatupata. Bado simu zetu zipo wazi na unaruhusiwa kupiga simu wakati wote kwa ajili ya kujishindia simu aina ya tab. Tuendelee mbele na nasiha ambazo tulikuwa tunazipeana, mpenzi mtazamaji. Bado tulikuwa tunazungumzia masala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka haki yake kisha baadaye akaweka haki ya wazazi wawili. Kwa hivyo kwa nini Allah afuatanisha haki hizi mbili? Kwa sababu baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwingine katika watu ambao wanastahili haki zaidi kando na wazazi wetu. Salamu alaikum, tupate tena simu zingine. Naam, tumempoteza mtazamaji wetu huyo. Jaribu tena inshallah utatupata wakati wowote. Naam, bado tunaendelea mbele kuzungumzia masala ya mahaba. Na tukasema mtu anapokuongezea neema ndipo na wewe mahaba kwake yanazidi zaidi na zaidi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka haki yake, kwa hivyo mtu wa kwanza ama mahaba yako kwanza kabisa inatakana yamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujakuja katika kuwapa haki zao wazazi wawili. Tupate simu kwanza kisha tuendelee mbele. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Khadija Said kutoka Burundi. Swali lako la kwanza ni nani aliyejulikana kwa jina la Simba wa Allah ama Asadullah?
Umar ibn al-Khattab.
Au umenoa, jaribu tena inshallah utapata nafasi ya kuingia, lakini saizi umenoa swali lako la kwanza, kwa hivyo huwezi kuendelea mbele dadangu Khadija. Tuendelee mbele, kuna simu nyingine hakuna, tuendelee mbele na nasiha zetu ambazo tunajaribu kuzifikisha. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima wewe umpende Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na vipi tunapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo la kutamka tu kwa mdomo, bali tumpenda Allah, nampenda Allah, nampenda la, sio mambo katika mambo kama hayo. Lakini Allah ashatuonesha katika njia ya kumpenda tumpende vipi. Lakini tupate simu kwanza ili tujue ni njia gani. Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana. Naongea na nani?
Unaongea na Ahmed Adan Nuria.
Ahmed Adan, karibu sana. Naam, nadhani umerudi tena. Swali lako la kwanza la leo linasema, wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha manabii wenzake?
Yani
Ni wakati gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha manabii wenzake?
wakati alienda Isra na Mi'raj,
Sawa kabisa, ni wakati alienda Isra wal Miraj. Swali lako la pili, Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokufa baba yake? Mtume alikuwa na miaka mingapi wakati baba yake alifariki ama alikufa?
wakati bake mbaki ni miaka 7.
Umenoa kabisa, jaribu tena inshallah utapata nafasi ya pili ya kuingia. Jibu sio hilo ndugu yetu Adan. Naam, Muhammad Nasir, salamu alaikum.
Inshallah.
Muhammad Nasir, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, swali lako la kwanza ni hilo lilokosa ndugu yetu Aden. Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokufa babake?
Wa alaikum salam.
Na mpunguza sauti ya TV unisikize kwa simu. Mtume alikuwa na miaka mingapi alipokufa baba yake?
Ni nane.
Ni 8. Umekosa kabisa. Jaribu tena inshallah utapata nafasi ya kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha kushinda simu aina ya tab. Akram Saleh, umekosa ndugu yangu, kwa hivyo rudia tena inshallah utapata nafasi nyingine.
Ni nane, ni nane.
Salamu alaikum. Akram Saleh, salamu alaikum. Naam, Akram Saleh. Naam, tumempoteza. Simu inaona zinaingia kwa wingi, hata tupate nafasi ya kupeana nasiha, lakini ndio hadafu ya simu ama ndio malengo. Tupokee simu tuulize maswali. Masala nasahi zinakuja wakati hakuna simu. Tupate mapumziko mafupi kisha turudi tupokee simu zingine. Wale ambao wanataka kushinda tab, nafasi ni yako, usibanduke kwenye runinga yako. Turudi baada ya mapumziko inshallah.
تفرق عن الكون.
Said Salim Bakhresa. Company.